Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kilimanjaro kimesema utaratibu wa kumuondoa madarakani Meya wa Manispaa ya Moshi Juma Raibu ulifanywa na serikali ya mkoa huo na halmashauri na kwamba chama hakihusiki. Baada ya kuondolewa madarakani, Juma alirusha lawama kwa viongozi wa mkoa na wilaya wa chama chake kuhusika kuondolewa kwake kutokana na chuki alizodai zilianza toka jina lake lilipoteuliwa mwaka 2020 kugombea nafasi hiyo, akieleza kuwa hakuna aliyefurahia kwa kuwa viongozi hao walikuwa na majina yao ambao walipendekeza. Juma aliondolewa madarakani Aprili 11 mwaka huu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kushiriki sherehe ya kuzaliwa ya kijana mmoja anayedaiwa kushiriki mapenzi ya jinsia moja, matumizi mabaya ya madaraka, vitendo vya rushwa, kutosimisha ofisi pamoja na kutoa heshima madiwani na viongozi wanaoshiriki kwenye baraza pamoja na vikao.
Naitwa Jonathan Mabihya, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu mwandishi, kama ulivyotaka kufahamu na kupata ufafanuzi juu ya maamuzi yaliyofikiwa na madiwani jana, lakini pia juu ya klipu zinazotembea ambazo pia zimeonekana kupitia taarifa ya habari ya vyombo mbalimbali zikituhumu uongozi wa chama wa wilaya, mkoa kwamba ni sehemu ya kufikisha swala hilo lililotokea jana la mstahiki meya kukataliwa. Kwa ufupi kabisa, bila kupepesa macho na wala kujaza maneno ambayo hayapo, kwanza nikwambie ukweli kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya hakihusiki na lile jambo lililotokea jana. Halihusiki kwa maana ya kwamba meya amekataliwa kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni zinazoendesha halmashauri. Alituhumiwa, mkuu wa mkoa akafikishiwa, akaunda tume ambayo ilimkuta na makosa kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa jana, ambayo wote kupitia taarifa ya habari tumeona, kwa sababu mimi mwenyewe sikuwepo kwenye kikao. Lakini tuhuma hizo baada ya kujiridhisha wao na kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni, sheria na taratibu za serikali ambazo sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwenye utawala wa sheria, tumeiacha serikali ichukue hatua inavyoona wao wanafaa. Lakini swala la Chama cha Mapinduzi kwa ngazi yoyote ile, kuanzia shina mpaka mkoa, ambayo mimi naweza nikawa msemaji wake wa ngazi za uongozi, kutuhumiwa kama viongozi kwamba tumekuwa sehemu ya meya kuondoka si sawa. Na kwa hakika nikuthibitishie ndugu mwandishi kwamba Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote hazihusiki. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi tuna utaratibu wetu wa kushughulikia matatizo mbalimbali ya kinidhamu, ya kimaadili katika chama chetu. Kwa hiyo tunavyo vikao vyetu. Jambo hilo lingeshughulikiwa ndani ya vikao vya chama, tungekwambia kwa mujibu wa katiba ya CCM, kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 2022, tungekwambia kanuni ya maadili ya CCM inasemaje. Lakini wewe ni shuhuda na wananchi ni mashahidi kwamba mambo yote yaliyofanyika jana yalienda kiserikali zaidi, wala chama hakihusiki. Kwa hiyo kuutuhumu uongozi wa chama kwamba ni sehemu ya mambo hayo sio kuutendea haki. Na kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tunazo taratibu za kushughulikia mambo yetu kwenye chama. Tumesikia, tumeona, tunakaa, tutakutana kutafakari tuchukue hatua gani za kichama katika kushughulikia hicho kinachoonekana kwamba ni tatizo ambalo linabebeshwa chama wakati yalifanyika mambo hayo halmashauri, na sisi kama chama hatuhusiki. Kwa hiyo tunatafakari njia bora ya kushughulikia tuhuma hizo zinazotupiwa chama kwa ngazi zote. Lakini kikubwa ni waombe meya aliyeondoka pamoja na madiwani kuwa watulivu, kuwa wavumilivu. Tulimsikia mkurugenzi anasema anayo nafasi ya kukata rufaa, anaweza akakata rufaa badala ya kuanza kutuhumiana kama viongozi na tena bila vielelezo. Na uzuri wa chama chetu, kama ana vielelezo ni vizuri akaviwasilisha kwa ngazi husika, ili jambo hili likashughulikiwa vizuri na haki ikaonekana imetendeka kwa pande zote, kwa sisi viongozi, kwa maana chama ngazi ya wilaya na mkoa tunaotuhumiwa, lakini pia kwake yeye ambaye amechukuliwa hatua na madiwani wenzie kwa mujibu wa taratibu zao zinazotawala na kuongoza.
Nilikusomea taarifa hii Ana Partners, Mwananchi Digital.